Mtazamaji, tupo katika maandalizi ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango Novemba 30 mwaka huu hapa Nzuguni, akija kuweka jiwe la msingi ujenzi wa nyumba 3,500 za watumishi wa umma. Tumebahatika kukutana na watumishi wa umma ambao wamekuja kuangalia mradi huu na kujifunza mengi mazuri, lakini yapi wameyaona na vipi watakuwepo Novemba 30. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Mambo vipi bwana?
Mambo ni mazuri.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina mimi naitwa Joram Adam Sungura, ni mtumishi wa umma. Nafanya kazi serikalini kama mfamasia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma, lakini kwa sasa niko katika majukumu ya kiserikali hapa Dodoma.
Hongera sana. Nyumba za TBA hizi ambazo zinajengwa hapa Nzuguni umezionaje?
Kwa kweli ni mradi ambao nilikuwa nikiusikia tu, lakini sababu nimefanikiwa kufika Dodoma ikabidi nipate fursa ya kutembelea. Kwa kweli nilichokiona sikutegemea. Ni mradi mzuri kwa kweli. Nina baadhi ya marafiki zangu ambao pia ni wafanyakazi wa umma wamehamishiwa Dodoma, wamekuwa wakihangaika sana kupata makazi kutokana na makazi mtaani ni gharama sana ukilinganisha na kipato cha mfanyakazi wa umma haviendani, lakini kwa nyumba hizi ambazo gharama yake ni nafuu, kila mmoja ataweza kuishi.
Yupo mwingine hapa mtazamaji. Habari yako bwana?
Asalama kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Abel James Walelo, na mimi pia ni mtumishi wa umma, taasisi ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania.
Hongera sana. Umeonaje mradi huu wa Nzuguni?
Kimsingi huu mradi uko vizuri sana. Yaani kama ni mtu ambaye tayari umesha tafuta tafuta hapa Dodoma, ukibahatika kuja kutizama huu mradi ulioko maeneo ya Nzuguni, utajihakikishia kiasi gani kwamba serikali kupitia taasisi yake ya TBA imewekeza nguvu za kutosha, rasilimali, utaalamu kuweza kutengeneza nyumba ambazo ni nzuri lakini very modern na gharama yake ni nafuu sana ukilinganisha na gharama ya nyumba ambazo ziko kule mtaani zinazomilikiwa na watu binafsi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa watumishi wa umma na kitatusaidia sana kurahisisha swala la makazi.
Novemba 30 tuna event hapa, makamu wa rais. Vipi mzee, utakuwepo?
Pasi na shaka lazima niwepo, lazima niwepo kwa sababu naamini wadau wenyewe ndio sisi, wadau wenyewe ndio sisi na wanufaika ndio sisi. Kwa hiyo ni jambo zuri, tutakuwepo hapa.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tunaizungumzia Novemba 30. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anakuja kuweka jiwe la msingi ujenzi wa nyumba 3,500 za watumishi wa umma. Hii ni Ijue TBA.